Karibu tena katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu ya Kosa la Wahenga. Kumbuka mtunzi ni John Mwise, inasimuliwa na kuandaliwa na John Mabala. Napatikana pia katika ukurasa wa YouTube, unaweza kuingia katika YouTube channel kwa jina la Mabala the Storyteller. Sehemu ya 5 inaanza kwa Gao akiwa sehemu ya malisho akiwalisha ng'ombe zake. Alipokea habari za kushangaza kutoka kwa Sewando. Sewando alisema, "Eti kaka, nasikia umeuziwa mbuzi kwa gunia bwana." Gao alijibu kwa mshangao, "Umejuaje?" Sewando alisema, "Si marafiki zako hao kina Juma. Nilipopita walianza kunitania. Shemeji tayari ana mzigo wa kaka yake Juma." Maneno hayo yalimlenga moja kwa moja Nyanzala ya kwamba pengine aliolewa tayari akiwa na ujauzito. Gao alielewa hayo maneno, lakini hakutaka kuonyesha ukasirika mbele ya mdogo wake, bali alimwambia, "Ah, hapana, hao ni watu tu wenye wivu, achana nao." Japo Gao aliyapuuzia yale maneno, lakini kichwani alihisi ni ukweli, kwani tokea siku ya kwanza alipokutana na Nyanzira alihisi tayari alikuwa na ujauzito, na sio ujauzito tu, tena ujauzito pengine wa miezi 3 au 4, jumlisha na dalili nyingine zote alizozihisi kwamba Nyanzira alikuwa ni mjamzito. Asubuhi yake Nyamizi alimwaga Gao akitaka kuondoka kwenda kwa Madirisha ili amsindikize kwenda kupima gauni ambayo ataitumia katika harusi yao. Nyamizi alipokuwa akielekea kwa Madirisha, Nyanzala aliyasikia yale maneno na alianza kupanga mipango taratibu kuanza kumfuatilia ili kwenda kuvuruga. Lakini baadaye aliamua kukatazwa na kuamua kubaki pale pale nyumbani. Masaa yakaenda na usiku ukaingia. Nyamizi alikuwa bado hajarudi nyumbani. Ndipo Nyanzala akaanza kuwaza ni nini ambacho kimeendelea. Lakini baadaye alipotizama nje alisikia sauti ya pikipiki. Alipoangalia vizuri alimuona Gao, Madirisha pamoja na Nyamizi wakiwa wameshuka katika pikipiki ile. Alimwangalia Nyamizi alimuona amenuna, lakini cha ajabu alimuona Madirisha akitoa pesa na kumpa Gao. Alishangaa ni nini kinachoendelea. Lakini baadaye Nyamizi alianza kulia. Ndipo Mwasongwe pamoja na Gao wakamfuata ili kumuuliza ni nini ambacho kimetokea. Ndipo Nyamizi akajibu,
Hivi ni kweli mimi na kifafa?
Wote walishangaa na kusema, inawezekanaje ukawa na kifafa? Nani alikwambia?
Madirisha kaniambia nina kifafa.
Ndipo mamake Mwamsonge akasema,
Nani aliutunga huo uongo? Ni mzee Kinena.
Swali likabaki, je, ni nani aliyemwambia mzee Kinena hadi akagundua kwamba Madirisha anataka amuoe Nyamizi? Ndipo Nyamizi akasimama na kuambia, akiwaeleza,
Kaka, usiulize ni nani. Kikulacho kinguoni mwako ni Nyanzala, wifi yangu, huyo mke wako ndio aliyofikisha hayo maneno. Sikutegemea nilivyoambiwa.
Wakati Nyamizi akiyazungumza yale maneno, Nyanzala alikuwa amejibanza sehemu akiyasikiliza yale maneno kwa siri. Gao alielewa udhaifu wa Nyanzala, aliwaza akamuuliza, kwa hiyo Madirisha msimamo wake uko wapi? Nyamizi akasema,
Ameelewa uongo wote. Ameelewa kwa yeye amegundua kwamba ni uongo. Maana mimi nilijaribu kumweleza kwa undani. Nikijaribu kuelezea familia yetu tokea tuzaliwe. Nikamthibitishia kwamba yalikuwa yanazungumzwa ni ya uongo. Lakini baba yake aligoma na akasema hataki kuleta mahari. Na amemwambia aende da na mimi aniaje. Jambo ambalo limeniumiza sana. Yaani hili limeniliza sana.
Mawazo yakaendelea kutawala katika akili ya Gao, lakini sio Gao tu, Nyamizi naye alizidi kuwaza kwa undani. Akafikiria ni uamuzi gani aweze kuchukua. Wazo likamjia, inabidi atoroke aende asikopajua, au atoroke pamoja na Madirisha ampendaye usiku huo huo kabla hakuja kucha. Katika usiku mkubwa haujui nini hatima ya maisha yake. Mimi na wewe hatujui, tungoje kupambazuke tuone nini kinachotokea. Tuone Firauni na tushangae ya Musa. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya 5 iliyokuwa ikisimuliwa na John Mabala ya riwaya yetu pendwa kabisa. Tukutane katika sehemu ya 6.
Desturi.
Kosa la Wahenga.